Alafu ukigeuka hivi uone baba yako. I hope hujakaa na baba yako. Ukiwa mtu muulize, hata wewe. Leo nitataka kuhubiri kuhusu hiyo. Hata wewe. Geukia mtu muulize, hata wewe. Even you. Kwa hii story ambayo tumesoma, the first part, Nathan ni nabii. Daudi ni mfalme. Sasa kwa hivyo Nathan alijua nikitumwa na Mungu, maana nimetumwa na Mungu, niende nikosoe mfalme, mambo ni mawili. Anaweza kubali makosoa yangu na atubu, na anaweza kataa makosoa yangu na aniue. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema hapo verse 1, wale tulikuwa na nyinyi first service, nimesoma sasa vizuri, nimegundua ni Mungu alimpatia hiyo strategy. Ndio Nathan usikufe, fanya hivi, enda anza kwa kumpea story. Ndio nini? Ndio mpatie Daudi nafasi ya kujihukumu yeye, ndio ashindwe kuruka, maana atarukaje na amesema kama huyu mtu. Na ndio ukisoma ni verse 6 baba Zuu, verse 6 ama verse 5, Daudi anakasirika. Kizungu inasema and he was furious. Verse Verse 5.
Verse 5.
Hebu soma kwa Kiswahili.
Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana
Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule.
juu ya mtu yule.
In other words, so wakati alikasirika, Nathan akajua nimekushika. Maana hiyo ndio Nathan alikuwa anatafuta. So sasa Nathan akaanza kumhesabia makosa yake. Daudi, wewe nilikutoa from nothing. Yeah? Nikakuinua juu nikakufanya kuwa mfalme. Ukisoma verse 7 na kuendelea, kuna mambo manne Mungu alihesabia Daudi kabla hajampea judgment. Alimwambia, I anointed you king over Israel, number 1. Number 2, nilikuokoa kutoka mikononi mwa Sauli. Number 3, nilikupatia nyumba ya Daudi bwana, ya Sauli bwana yako. Number 4, nilikupea ufalme wa Israeli na Yuda. Sasa hukumu inakuja verse 9. Anaulizwa, haukuwa na aibu. Swali inasema nini? Haukuwa na vibaya kunidharau.
Kwa nini ulidharau neno la Bwana?
In other words, Mungu anaambia Daudi, hii mambo umefanya ninaweza fanyiwa na watu wengine, lakini hata wewe. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia utakuta watu wawili tu ambao Mungu amewakosoa na njia hiyo. Wa kwanza ni Israeli kama taifa. Wa kwanza ni Israeli kama taifa, as a nation. Na Mungu anauliza Israeli, wewe ukienda Misri ulikuwa mdogo sana, lakini nikakulinda Misri na nikakukuzia huko, ukatoka Misri ukiwa taifa kubwa. Na Mungu anawasomea the riot act. The second person ni David. Watu wengi sana wamekosolewa na Mungu katika Biblia, but very few wamekosolewa na hii style. Leo nataka kuhubiria wale wametolewa mbali na Mungu. Haleluya. Ukiwa mtu mwambie hata wewe. Number 1, tuanze pale pale juu, tuanze pale juu. Number 1, wale ambao mko na wakubwa mahali, uko na mkubwa kazini, umeolewa, uko na bwana, niwaambie leo on a lighter note. No, on a biblical note. Unapokosoa mkubwa yako, ni vizuri sana kuangalia vile utamkosoa. I'll repeat. Huwezi ingia kwa ofisi ndani, ugonge meza na umwambie, I came here to register my displeasure. That might be the last time you are doing it. Bwana asifiwe sana. That is why Nathan alipopewa ujumbe alitaka kujua how shall I present it. Amen. Kama uko na baba, uko na mama, huwezi kosoa hivyo mama, hata kama amefanya makosa. Sijui kama hapa tuko na wamama kama wamama wangu. Mama yangu hakuna siku angefanya. Sasa mama yangu ungeambia amefanya makosa. Kuna siku najua kwenu hamkuwa na hii tabia, lakini kwetu mtu mmoja akifanya makosa ilikuwa ni kila mtu. Na hata mkiendelea kuchapwa, mseme ni nani, mnaongezewa, mnaulizwa kwa nini hamkusema mbeleni. Si hapo mama alikuwa anafanya makosa? Lakini mngemkosoa. Nasema kama uko na mtu ako na authority juu yako, huwezi kosoa yeye vile unataka. Ati ukute baba yako anataka kuoa bibi ya pili, usimame hivi mwambie, hey, kwa nyumba ya nani? Nyumba ya mama yangu. Inaweza kuwa mara ya mwisho wewe kufanya hivyo. Wapendwa, anasema mkubwa akosole yangu hivyo. Kuna ndugu yetu kwa Biblia, na mara nyingi sisi wa ndugu ndio tunafanyaga hiyo tabia, ndugu kanisani. Kuna ndugu wetu anaitwa John the Baptist. Alijikuta katika hali kama ya Daudi, ya Nathan. Herode amenyang'anya bibi brother yake. Alafu John the Baptist anaenda anamwambia utakufa wewe mwana wa nyoka. Na sasa kwa sababu bibi alitaka kuolewa na Herode, akapanga akajua, wewe unajiita nabii, nitakushughulikia. Na kwanza wacha niwaambie wapendwa, ukikosana afadhali ukosane mkubwa kuliko kukosea bibi yake. Ninawafundisha Biblia. Kosea bibi, lakini wachana na majirani. Juu ya wamama ikipangwa hata ikikaa 40 years, siku moja itakuwa executed. Can I give you a Bible example? Sarah alifanyiwa makosa na bibi yake mwajiri, Hajiri, na akajua siku ile Mungu atanipea mtoto nitahama huko. Na wakati alipata mtoto, Biblia inasema siku moja akachungulia, akaona Ishmael akitesa kijana yake, maana sasa kijana yake ni mdogo. Jioni ilipofika akajitia wazimu, akamwambia Abraham, si wewe ndio ulisikia Mungu? Mungu alikwambia nani atarithi? Nani atachukua jina yako? Ni Ishmaeli ama ni Isaka? Amua saa hii. Kama ni Isaka mimi nitaenda. Kama ni Ishmaeli nitaenda. Hiyo ni mimi naongeza. But I believe wamama wanaweza fanya hivyo. Yaani si Sara alifanya. Na maandiko inasema Abraham aka resent. Resent kufanya nini kwa Kiswahili? Akaumia moyo, maana hata huyu ni mtoto wake, ndio Biblia inasema. Lakini Mungu alipokuja, amen, alisimama upande ya Sara. That is the first case. The second case ni ile imeandikwa katika kitabu cha Esther. Haman amekosea jamii ya kina Esther, si jamii ya mfalme. Esther akajua haki wewe utanyongwa. Geukia mtu mwambie wachana na bibi ya mkubwa. Bwana asifiwe sana. Unajua hii kanisa ndio the only church mnaambianga vitu kama hizo daily. Bwana asifiwe sana. Nasema unapokosoa mkubwa, haki wapendwa, na mimi nimeona hata watu wamepoteza kazi kwa sababu ya ujinga kama hii. Unakuta watu wanaisaidiana, mnaisaidiana kwa staff room. Twende kwa principal, twende kwa principal. Mkifika watu wanakusukuma mbele, wanakuambia wewe sema. Unasema tumekuja. Principal, tunataka kukuambia hatupendezwi na vile unaongoza hii shule. Utajikuta Tangulbei. Tangulbei ni huko Baringo ukielekea ni wapi? Tangulbei ni wapi? Ama ujikute Rachuonyo. Haya. Na wale walikuwa na kuincite wamebaki hapo. Ulipoenda wakarudi kwa principal wakamwambia, wacha nikwambie yule mtu alikuwa anaharibu hii shule. Je, simgeukie mtu mwambie, my friend. In fact, kuna mtu alisema kabla ufanye hivyo, fanya hesabu. Jiulize, hiyo kazi ikisimama Unaweza lipa rent miezi ngapi bila hiyo kazi? Amen. Hata nimeona kwa hiyo ofisi yangu mtu anakuja anasema, "Pastor, tunataka kukuambia ukweli." Sema tu. Mkubwa akosoleangu style hiyo. Usigeukie mtu mwambie hata wewe. Twende verse 7. Ujumbe wangu ilikuwa kwa verse 7, lakini hii ilikuwa tu by the way. Uko na mzazi, uko na pastor, uko na bwana. Eh? Bwana yako anakuja anakwambia, sijui kwa nini nasikia kusema hii. Ah, wacha niseme tu hii. Bwana yako anakuja anasema tunauza ng'ombe. Alafu unasema haiwezi uzwa. Haki hata kama hakuwa anataka, hakuwa serious, atauza. Atauza ndio ufanye vile unafanyaga ukikasirika. Kama hutaki kuuzwa, badala ya kumchallenge, tumia njia ya hekima. Ithe wa Jose. Ni mbeca ciake wacaria. Ingĩkomba ngurubu. No ĩgũteithie. Ĩni. Lakini ukisimama hivi hata ukileta option 2, option 3, option C. Ah, Bwana asifiwe sana. Amen. Nimesaidia mtu? Ah, you may not need it today. You will need it one time. Ukiwa mtu mwambie weka hiyo kwa archive. You will need it. Twende verse 7. Verse 7. Sasa ndio Mungu anauliza Daudi, you are the man. Number one, Nathan ametengeneza ground ndio Daudi ajihukumu yeye. So baada ya hiyo Daudi hataruka. Na sasa Mungu anauliza Daudi, kwa nini? Hebu tuulizane kanisa, kwa nini Mungu anaambia Daudi hii mambo yote amemfanyia? Kwa nini anamhesabia? Ukisoma story ya Saul, Mungu hakumhesabia. Wakati Saul alikosa, alienda direct to the point. Aliambia Saul, juu umekosa kunitii, umepoteza ufalme. And many other kings. But why? Kwa nini Mungu anaambia Daudi hiyo mambo yote kabla amwambie punishment, anamwambia baba, wacha nikuhesabie kwanza. Wacha nikuhesabie ile mambo yenye ulifaa kuangalia kabla hujanikosea. Daudi, wewe kwenu ulikuwa last born. Hata baba yako alipoita watu vijana wenye wanaweza kuwa wafalme, wewe hukuwa umeitwa. Wewe ulianza ukichunga mbuzi, wengine ndio waliitwa. Wewe ni Mungu alikuita, maana wengine walikataliwa na Mungu. In fact, ukisoma chapter 16 of First Samuel, maandiko inasema after seven sons wamepita mbele ya Samueli na wamekataa mafuta imekataa kumwagika. Biblia inasema Samueli ndiye aliuliza Jesse, hawa ndio watoto wako? Ukisoma Biblia chapter 16 inasema Jesse akasema kuna mwingine mdogo lakini anachunga mbuzi. In other words, hata kwa mawazo ya Jesse hakuwa anaona kama Daudi ndio inaweza kuwa inafanya anangojewa. So ako lakini anachunga mbuzi. Sasa Mungu anauliza Daudi, from such a humble background, eh? Umenifanyia hivi? Yaani kanisa, Mungu anauliza sisi leo, mahali hii yote nimekutoa. Wengine wanaweza nifanyia hivyo vile umenifanyia na sitasikia uchungu, lakini hata wewe, watu wanaweza goma kuhudumu, lakini hata wewe. Ugeuke mtu mwambie hata wewe. Hiyo ndio swali Mungu anatuuliza leo, hata wewe ndiye. Daudi, wewe I anointed you to be king. Sikia, nilikupaka mafuta Daudi uwe mfalme, number one. Number two, nikakuokoa na mkono ya Sauli. Wewe Daudi, unajua ni mara ngapi Sauli alikutupia mkuki ukahepa? Wewe Sauli, unajua ni mara ngapi Sauli alikuwinda mpaka siku moja mkalala shimo moja na yeye, na nikakuokoa mikononi mwake. Watu wakifanya makosa, hata wewe. Haleluya! Wacha niwaambie wapendwa, ni vizuri kuoperate salvation at a personal level. Sasa injili no muone. Nasema hivi, ni vizuri kuoperate salvation at a personal level. Yaani kuna mahali inafika, unajua hata watu wakifanyia mtu hivyo, mimi siwezi fanya. Watu Kalenjin wanatumia, sijui kama Baringo inatumiwa, lakini ukienda South Rift inatumiwa sana. Kugirise. Kugirise. Unaona ukivuruta ng'ombe hivi, si kuna mahali inafikaga inakanyaga chini hivi. Hiyo ndio inaitwa kugirise. Sasa wanasema kugirise. Sasa anasema hata watu wakigirise mimi siwezi. Geukia mtu muulize tena, hata wewe. Hallelujah. The reason why Mungu ana lay down hizo vitu amefanyia Daudi, anajaribu kufungua Daudi mawazo na kumwonyesha Daudi, wewe ulifaa kuangalia mahali nimekutoa kabla hujanifanyia hii tendo umenifanyia. Wacha wapendwa niwaambie leo, ni vizuri kuoperate salvation at a personal level. Ni vizuri kuhudumia Mungu at a personal level, kwamba hata watu wakisema kuna baridi, mimi sitakaa nyumbani. Watu wakisema kulinyesha, mimi sitakaa nyumbani, maana ninajua mahali Mungu alinitoa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna watu kama sisi tungekuwa nothing isipokuwa ni Yesu. Hallelujah. Sijui kama kuna watu kama mimi ndani ya nyumba ambao wanajua Yesu akitolewa kwa maisha yako. Kuna wimbo napenda ya Rose Muhando sana, inasema jina la Yesu limetujengea heshima. Amen. Kama kuna mtu angeimba wimbo huo pia ni Daudi. Sema amen. Sasa ndio Mungu anauliza Daudi, hata wewe Daudi, hii kitu umenifanyia, nimewahi fanyiwa na watu, lakini sikusikia uchungu, maana ni wao. Lakini hata wewe Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to me brethren. Pamoja na zile baraka Mungu anaweza kuwa ametubariki nazo, ni vizuri kukumbuka mahali Mungu alitutoa. Ni vizuri kukumbuka ni wapi Mungu ametutoa. Are we together? Ni vizuri kukumbuka ni mara ngapi Mungu ametutoa mikononi mwa adui. Ni mara ngapi Mungu ametuokoa. Some of us hapo mahali tumefika ni Mungu peke yake. God and God alone. Bwana asifiwe sana. Na tukijua hivyo, amen. When it comes to serving God, tunafaa kuserve God na hiyo mawazo kwamba Mungu, ninajua mahali umenitoa. Hallelujah. Kama tuna watu kama hao kwa nyumba waseme amen. Hallelujah. Leo nataka tufanye agreement wapendwa. Leo nataka tufanye agano mara ya pili. Tumwambie Bwana tusamehe. Hallelujah. Na ndio Daudi anaambia Mungu in Psalms chapter 51. Daudi anapotubu anaambia Mungu, Mungu, nimefanya makosa na ni wewe nimekosea tu. I like that. Yaani Daudi anasema watu, hakuna mtu nimekosea, ni wewe Mungu nimekosea. Maana nimeangalia nyuma nikaona Mungu ni wewe umenifikisha mahali nimefika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tuna watu kama hao ndani ya nyumba ambao wanaweza sema hapa nimefika ni Mungu. Kuna watu wapendwa, kukaa vile wanakaa si muujiza. Kupata kazi wanafanya jeia si muujiza, ilikuwa lazima wangepata. Lakini kuna watu wengine kama Daudi ambao kufika mahali wamefika ni Mungu aliwasaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio Mungu anauliza Daudi, hata wewe Daudi, watu wanaweza ua wengine, hata wewe Daudi, watu wanaweza fanya hiyo kitendo na sitakasirika, lakini hata wewe. Haleluya. Sioni kama tuna watu hao ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kikiumana, hata kanisa iharibike, mimi nitatumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mahali Mungu amenitoa ni mimi tu ninajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata wewe. Nakumbuka siku moja kuna mtu alitoa comments kutuhusu. Akaambia mtu mwingine, wachana na hiyo jamii, hawashikagi masomo vizuri. Yaani wapendwa, na kweli sishikagi masomo, ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu ashiki masomo akitolewa Yesu anabaki nini? Bwana asifiwe sana.
Ukiona huyo mtu alikuwa amefika hapo, si ni kusema amechunguza ndugu yangu, amechunguza kila mtu na akaona hii watu masomo na wao hawaendi njia moja. Haleluya. Ukiona tunakufa na Yesu wapendwa, ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali ametutoa. Tumalizie na hii verse. Please, nifungulie haraka sana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, mahali Daudi anapeleka the Ark of the Covenant. Ila nitafutie kwa haraka sana. The Ark of the Covenant entering Jerusalem. Tafutie haraka. Felix ukipata, Babazu ukipata.
Samueli wa kwanza 6.
Zaburi zile?
6.
Samueli wa kwanza 6. Wekelea. That is English, eh?
Yeah.
Wacha tusikie kwa Kiswahili. Soma chapter 6 na usome mahali pale ambapo sasa the Ark of the Covenant inaingia Jerusalem. Which verse is that? The Ark entering Jerusalem.
Yeah, maongezi ya Daudi na.
Tuanze 10. Basi watu wale walifanya hivyo, wakatoa ng'ombe wawili wakamwao, wakafunga garini na ndama zao wakawafunga zizini. Kisha wakaliweka sanduku la Bwana juu ya gari pamoja na kasha lenye panya na dhahabu na sanamu za majivu yao. Na hao ng'ombe wakashika njia moja kwa moja kwenda Beth-Shemeshi. Wakaiandama njia ya barabara, wakaenda wakilia, lakini hawakugeukia upande wa kuume wala wa kushoto.
Sorry, it should be 2 Samuel chapter 6.
Second Samuel.
2 Samuel chapter 6. 2 Samuel chapter 6. And then uanze verse 17. The whole chapter inaongea kuhusu that. Ama uanzie verse 12.
Sawa.
Anzia verse 12. 2 Samuel chapter 6 verse 12.
Samueli wa pili sura ya 6 mstari 12.
Yes.
Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele ya Bwana kwa nguvu zake zote.
Hapo ndio nilikuwa nataka sana. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Kumbe bibi yake alikuwa anamwangalia kwa dirisha. Enda verse 20.
Mstari 20.
Ehe.
Ndipo Daudi akaruka ili awabarikie watu wa nyumbani mwake.
Aha.
Na Mikali binti ya Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi.
Aha.
Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani?
Aha. Sikia, unaona vile wamama wanakumchongoa mtu.
Alijifunua mwili wake mbele ya vijakazi.
Mtu akwambia ulijifungua mbele yako mbele ya kijakazi. Hiyo ni utukufu.
Ni dhihaka.
Asante baba, hiyo ni dhihaka yaani. Unajua mama Jewe anaweza niambia, leo ulikuwa very smart. Bwana asifiwe sana. Unajua tu mahali inaenda. Haya, endelea.
Acha nirejelee hapo kidogo.
Ehe.
Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani?
Mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu Leo namna gani?
Akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo, mfano wa watu baradhuli mmojawapo
Ehe. Mfano wa watu baradhuli.
ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya.
Hiyo bado ni mheshimiwa. Unasikia hiyo statement vile ilianza? Ehe, ehe.
21.
Ehe.
Daudi akamwambia Mikali,
Sikia, Daudi akaambia Mikali.
ilikuwa mbele za Bwana
Ah, I like that. Hiyo answer, wapendwa, ndio kananijenganga sana. Ilikuwa mbele za Bwana
aliyenichagua mimi juu ya baba yako, juu ya baba yako
aliyenichagua mimi. Hakuna kitu mbaya kama kuambia mama hivyo. Baba yako alinichagua badala ya baba yako. Aha, haleluya.
na juu ya nyumba yake.
Wakikuyu wanasemaga Mungu yao tuko inarudishiwa mahali ilikujia. Sasa Daudi alijua vile hii imekuja na mimi nitakurudishia hii. Eh?
Aliyenichagua mimi juu ya baba yako
Aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake.
na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli.
Aha. Juu ya Israeli.
Kwa hivyo mimi nitacheza mbele za Bwana,
Hata sijacheza, bado nitacheza mbele za Bwana. Ehe.
kisha nitakuwa hafifu zaidi,
Kwanza hiyo umeona, haujaona kila kitu. Bado nitakuwa hafifu zaidi.
nami nitakuwa mnyonge machoni pangu na mimi mwenyewe.
In other words, hiyo kitu unasema wewe ulizoea kuona baba yako akitembea na jeshi na maringo. Wacha nikwambie msichana ya Sauli, mimi nitanyenyekea zaidi. Hata leo hujaona kitu. I can abase myself more than that. Kwa nini?
Lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa.
Hey. Baba, hebu acha, let me deal with this verse. Thank you. Number one. Na hii neno hii ndio kila mtu aliyetolewa mbali na Mungu anafaa kuwa nayo. Kile kitu watu wanaona kama ni madharau. Kile kitu kama watu wanaona kama ni kujikosea heshima. Haleluya. Daudi anaambia huyu mama, mimi sikuwa nafanya hiyo kitu mbele yako. Wale mnakwazwangwa na style yetu ya kuabudu, shape up. It is our style of doing it. Hallelujah. Kuna watu tabia yao ni hii. Wapendwa, ukiona sisi ni hii na kupiga magoti, wachana na sisi. Tunajua mahali Mungu ametutoa. Ah, wapendwa, msikii nasema wale mnasumbuliwa na staili ya watu wengine kupiga nduru na kulala chini na kumwaga makamasi. We know wewe abudu na hiyo staili yako. Na sisi wachana na sisi na staili yetu. Hii ndio sababu nasema kwa church, mtu anakwazika kwa sababu ya wale vile wengine wanaomba ama vile wengine wanahudumu, ako na shida. Na ndio hii shida iko na Mikali. Maana Mikali alizoea baba yake ni wa heshima. Daudi amecheza mpaka nguo zake za kifalme ameweka kando. Mikali anamuuliza, wewe uko na aibu? Daudi anamwambia hiyo kitu unaona kama ingeniaibisha, hiyo ibada ndio itaniheshimisha mbele ya hawa, lakini kwako. Na maandiko inasema kutoka siku hiyo, haleluya, Mikali hakupata mtoto, alikufa childless. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why, brethren, whenever it comes to worship, it should be personal. Hallelujah. Daudi anacheza in this style, anaambia mke wake, na leo sijacheza. Maana wapendwa, ukiona tunafanya, praise the name of Jesus, si kujifanya ni hii kitu mnaona kama ni madharau, hii kitu mnaona kama ni ujinga, ndio imetupea heshima. Hallelujah. Ati tunafika kwa mkutano tunaambiwa pastor, karibu hapa kuna kiti yako. Isipokuwa ni Yesu, Baba Zuu. Hata kwa mtu tungekuwa tunatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naona kama leo sina hao watu wameanza kuja church. Wako leo kwa hao watu wametolewa na Mungu bado. Eh? Hata watu wakikwama waseme sisi hatutahudumu. Wapendwa, kuna watu kama Daudi bado tutahudumu. Maana mahali Mungu ametutoa, we are what we are because of God. Minus God, we are nothing. Na ndio Mungu anauliza Daudi, hata wewe Daudi, nikiwa nimekutoa mbali, wapendwa, hata kabla hujatoa sadaka katika madhabahu, jiulize wewe peke yako, kwangu Mungu ni nani? Watu wakisema hatutaenda ushirika, jiulize kwako wewe Mungu ni nani?
Kwa sababu Mungu kwangu, hallelujah, is bigger than my explanation. Praise the name of Jesus. Hata wewe nimemaliza.